Kupitia kile alichokizungumza msanii Diamondplatnumz kuhusiana na ile issue ya msanii Juma JUX kutokea kwamba kwa hitilafu katika mtandao wake wa YouTube, nazungumzia katika channel yake ya YouTube, baada ya ngoma zake kadhaa kufutwa mle, nazungumzia ile ngoma ya Enjoy ambayo inafanya poa sana kipindi hiki, na issue yenyewe ni kwamba kama tunavyojua kidogo ilianza audio kwamba haikuonekana kwa kipindi fulani hivi, na ikaja kubainika kwamba kuna msanii kutoka DRC Congo kule ambaye anafahamika kama Sopolguane ambaye alifuta ile audio na kudai kwamba ule wimbo umekopiwa kutoka kwenye wimbo wake ambao aliuimba, kuna baadhi ya vionjo ambavyo vinaendana. Kwa hiyo ndio ikapelekea yeye kuifuta ile video, kufuta ile audio I mean, na baadaye ikaja kuonekana tena audio imerudi, na pia akatafuta yule msanii akadai kwamba walifikia makubaliano, kwa ndo maana akaamua kuirudisha ile audio, lakini baadaye tena siku za kadhaa, siku hizi za karibuni na video ya Enjoy tena ikapigwa copyright na ikafutwa kabisa katika mtandao wa YouTube, na yule yule ambaye aliifuta ile audio pia akairudia kuifuta video, na mzungumzia msanii kutoka DRC ambaye anafahamika kama Sopolguano. Sasa ni nini ambacho kimehappen na msanii huyu, na amenukuliwa akidai kwamba kuna vitu ambavyo alivihitaji kutoka kwa wasanii hawa, kwamba kutokana na kuiba hakimiliki za vionjo vya nyimbo yake, kwa hiyo kulikuwa kuna makubaliano fulani ambayo alikubaliana na alihitaji kukamilishiwa hayo makubaliano. Sasa huenda kulikuwa kuna malipo fulani ambayo ilitakiwa kukamilika au kupewa yeye. Kwa hiyo ikionekana kama wakina Juma JUX kidogo kulikuwa kuna kama kuna ucheleweshaji wa makubaliano hayo kupitia kile alichokizungumzia msanii Sopolguano kutoka DRC Congo. Sasa baada ya ile video kufutwa, lakini kaja kuonekana tena katika mtandao wa YouTube, na kitu hicho alikizungumza Juma JUX. Alisema kwamba aliomba radhi mashabiki zake kwa usumbufu ambao ulijitokeza, na hakusema direct kama ulikuwa ni usumbufu wa design gani, kama ni huo ambao wa copyright au ilikuwa ni issue nyingine, kwa sababu yeye aliandika tu kusema kwamba aliandika maneno fulani hivi naweza nika yanukuu kwa kile ambacho alikizungumza msanii JUX kutokana na wimbo wake ambao ulifutwa katika mtandao wa YouTube unaozungumzia Enjoy, ambao amemshirikisha msanii Diamondplatnumz. Pia Diamondplatnumz katika ile alozungumza JUX, nazungumzia katika ile post ambayo aliweka Juma JUX katika ukurasa wake wa Instagram, Diamond naye alitia neno lake moja hivi, na hilo neno kidogo watu wakalitafsiri tofauti kutokana na kile ambacho alikiandika. Na nukuu alivyosema JUX akasema, music video ya Enjoy featuring Diamondplatnumz tayari imesharudi YouTube, tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. We are back now, keep on enjoying good music, asante. Link on my bio hapo juu. Sasa Diamondplatnumz katika hayo maandishi au maneno ambayo alizungumza Juma JUX, aliandika maneno yake hivi yakisomeka kwamba kijana analazimisha sana kufanya sasa unaona kitu nje. Sorry, alisema kijana analazimisha sana dash dash, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima na busara. Kuna maneno fulani hivi kama alikuwa anampa onyo huyu kijana ambaye ni msanii kutoka DRC Congo ambaye anafahamika kama Sopolguano kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta. Kwa hiyo kwa namna gani kidogo ilionekana kama anampa onyo, lakini pia tutajaribu kumtafuta Sopolguano, tutazungumza naye kuhusiana na issue hii inayoendelea katika mtandao wa YouTube. Nazungumzia hiki ambacho Juma JUX na Diamondplatnumz baada ya kurudisha hiyo video ni kwamba kulikuwa na makubaliano.